Kwa msimu huu wa Pasaka, Jumbo Camera House tunawaletea ofa ya nusu bei kwa kila bidhaa ambayo inapatikana dukani kwetu. Tupo Posta Mpya, jengo la Benjamin Mkapa, mezzanine floor. Karibu sana.
Katika wiki hii tarehe 20 mwezi wa 4 mwaka 2019 majira ya saa 5:30 za mchana tulipata taarifa kutoka kijiji cha Ndevelwa manispaa na mkoa wa Tabora kwamba kuna waganga wa kienyeji wanaopiga ramli chonganishi, kwa majina mengine wanaitwa lambalamba. Tulipata taarifa kwamba hawa watu wamefika katika kijiji cha Ndevelwa na walifika pale kwa ajili ya kazi za kutoa uchawi kwa wananchi. Kwa hiyo katika hawa watu baada ya kupata hizo taarifa tuliambiwa kwamba wananchi hao waganga wanajulikana kwa majina ya Kamchape au Lambalamba. Na hawa waganga huwa wana tabia ya kupiga ramli na wana tabia ya kushawishi wananchi, kuaminisha wananchi katika matukio ya ushirikina na hatimaye kusababisha mauaji. Tulifanikiwa kukamata watu wanne ambao ni waganga wa kienyeji. Mmoja ana miaka 30, yeye ni Matumbi, mkazi wa Kisarawe, Dar es Salaam. Mwingine wa pili ana miaka 35, Matumbi, mkazi wa Itigi, Singida. Na mwingine ana miaka 35, ni Matumbi, mkazi wa Kisarawe. Na mwingine ana miaka 43, ni Mgogo, mkazi wa Ndevelwa. Hao wote ni waganga wa jadi. Pia katika msako huo na ukamataji huo tulifanikiwa kuwakamata viongozi wa kijiji hicho cha Ndevelwa waliojihusisha kuwaita na kuwahifadhi waganga hao maarufu kwa jina Lambalamba na Kamchape. Katika viongozi wa kijiji ambao tumewakamata jumla ya viongozi watatu. Mmoja ana miaka 44, Mnyamwezi, mwenyekiti wa kijiji cha Ndevelwa, na mwingine ni ana miaka 68, Mnyamwezi, mwenyekiti wa kijiji kitongoji cha Mashigagiwela. Huyu tumemkamata kiongozi wa kitongoji. Na vile vile tumekamata mtu ana miaka 42, Mnyamwezi, mwenyekiti wa kamati ya wazazi shule ya msingi Ndevelwa. Hawa watu waliwaita hawa waganga wa kienyeji wakiwa na amani kwamba katika shule ya msingi Ndevelwa wanafunzi walikuwa wanapata matatizo kuanguka madarasani. Sasa kutokana na wanafunzi wale kuanguka madarasani, basi viongozi wa kijiji pamoja na baadhi ya walimu wa shule ndio walifikia maamuzi ya kuwaita hawa waganga wa kienyeji kuja katika maeneo yao kwa kuamini kwamba wangeweza kutatua matatizo yao. Hawa watuhumiwa wote ambao nimewataja wanashikiliwa na jeshi la polisi. Tunakamilisha uchunguzi kwa haraka na jarada la polisi limeshaenda kwa mwendesha mashtaka wa serikali na tunatarajia kuwapeleka mahakamani mapema iwezekanavyo pale mwendesha mashtaka wa serikali atakapotuandalia hati ya mashtaka. Lakini napenda kuambia wananchi wa Tabora, hizi imani za kishirikina ambazo zimeleta madhara mengi katika mkoa wetu, hususan kujenga chuki na kusababisha watu kuuana, tutakuwa wakali sana na tutachukua hatua kali kuwadhibiti watu kama hao. Ni kweli jeshi la polisi tunaendelea na uchunguzi. Uchunguzi ni siri. Tunakusanya taarifa kwa wananchi na uchunguzi ukikamilika ile jarada la polisi tutalipeleka kwa mwendesha mashtaka wa serikali, basi atapitia ule uchunguzi atakaopata na kuweza kuona kwamba wataandaliwa mashtaka namna. Kwa hiyo mpaka sasa hivi uchunguzi unaendelea na tunaendelea kupata taarifa kwa wananchi ambazo zinaweza kutusaidia kupata ushahidi mzito kwenye tuhuma kama hizi, kutafuta ushahidi mwingine, na wananchi kama wanatuletea ushahidi wa kutosha dhidi ya hawa viongozi, sisi hatusiti, tutachukua hatua, tutawahoji na tutamshirikisha mwendesha mashtaka wa serikali na hatimaye hati Hati ya mashtaka itaandaliwa vizuri ili haki iweze kutendeka dhidi ya hawa watuhumiwa.
Kuwa mama ni zaidi ya kuitwa mama. Mama bora ni yule anayefanya maamuzi sahihi kwa ajili ya usalama na afya ya familia yake. Nimeamua kuwa mama bora kwa kutumia Emina All Purpose Cleaner, ambayo ni sabuni ya maji kwa matumizi ya nyumbani. Ina harufu nzuri na haichubui mikono, na tone kidogo tu, povu kama lote. Na washauri wakina mama wenzangu kuwa mama bora kwa kuchagua Emina All Purpose Cleaner kwa matokeo mazuri ya usafi.
Emina, usafi ni afya.